Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakupa mambo mengi ya kwenye uwanda wa saikolojia na mambo ya jamii. Lakini topics ambazo nimekuwa nikizizungumza zinalenga katika maeneo matano ya maisha: maeneo ya familia, maeneo ya malezi, maeneo ya ndoa, maeneo ya mahusiano pamoja na maendeleo binafsi. Na nimezungumza kwa kipindi kirefu kuhusu mambo yanayohusu msongo wa mawazo katika familia, na natamani niongezee topic nyingine katika eneo hilo, lakini kutie moyo kama wewe ni mwanafamilia au ni mtu ambaye una vision ya kuja kuingia katika familia, basi tafuta kujifunza masomo haya. Ukiandika tu msongo wa mawazo, basi unaweza kupata masomo. Nimezungumza kuhusu msongo wa mawazo binafsi, lakini msongo wa mawazo kwenye familia, na nimezungumza topics mbalimbali, namna gani utajua au dalili gani utagundua kwamba familia yako ina msongo wa mawazo, vyanzo vya msongo wa mawazo kwenye familia na vitu vingine kama hivyo. Leo naomba nikupe topic ambayo inajazia nyama kwenye mazungumzo yangu ya stress au msongo wa mawazo katika familia. Leo nakufundisha kuhusu madhara ambayo yataonekana au yanaweza kutokea wakati stress imezidi kwenye familia yako. Na topic yangu ni stress ikizidi au msongo wa mawazo ukizidi kwenye familia. Haya mambo matatu yanaweza yakatokea. Stress ikizidi, stress mkashindwa kuicontrol, mkashindwa kuimanage, ikazidi. So stress zinakuwepo, msongo wa mawazo unakuwepo kwenye familia nyingi, lakini ikafika kwenye level ambayo mkashindwa kumanage, mkashindwa kucontrol, haya mambo matatu yanaweza kutokea na uyategemee, na ni vizuri uyaone ili uweze kutafuta au muweze kutafuta mbinu ya kushughulikia hiyo stress kabla haijawa tatizo. Jambo la kwanza, stress inapozidi, kuna mambo yanaweza yakatokea ambayo yanahusisha tabia za wote au mmoja wa wanandoa ambazo zinaweza zikamkatisha mwingine tamaa ya kuishi, ya kuendelea kukaa kwenye ile ndoa. Kwa hiyo kukata kule tamaa au kushindwa kuendelea humrahisishia huyu mtu kufanya maamuzi ya kuto kuendelea na hiyo ndoa, maamuzi ya kutoka kwenye hiyo ndoa, maamuzi ya kusitisha uwepo wake kwenye hiyo ndoa. Hapo ndipo utasikia watu wanasema tutengane. Hapo ndipo utasikia watu wanasema tuachane. Hapo ndipo utasikia watu wanasema nipe talaka yangu. Hapo ndo utasikia mtu anasema nitakupa talaka. Au wengine hawasemi hayo maneno, lakini unashangaa anapaki vitu vyake anaondoka. Wengine wanaondoka na watoto, wengine wanaacha watoto, wengine wanataka mwanze kukaa mzungumze kuhusu watoto na malezi ya watoto. Unamuuliza vipi kuhusu sisi? Anasema nimechoka, sihitaji, tupange kuhusu watoto, inatosha. Hilo jambo la kutengana na kuachana na talaka linaweza likatokea pale ambapo mmeshindwa kumanage stress zenu, mmeshindwa kumanage msongo wa mawazo. Kwa hiyo wakati munapita kwenye msongo wa mawazo, fahamu kabisa kwamba mkishindwa kumanage na hii hali ikazidi kuwachanganya na kuwa frustrated kwa kiasi kikubwa, kuna possibility mmoja akachoka na akaamua kusitisha, au wote mkachokana na mkaamua kutengana. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kutokana na kule kuwa umekosa furaha, umekosa amani, umekosa satisfaction ya ndoa yenu, kuna uwezekano mkawa maadui. Mtakapokuwa maadui, kusikilizana na kuelewana kunakuwa kudogo. Hapo ndipo sababu ya pili huja, ukatili unaongezeka, kupigana kunaongezeka, physical abuse, ukatili wa kimwili unaongezeka, verbal abuse, ukatili wa kimaneno unaongezeka, matusi, maneno ya kejeli, maneno ya kudhalilishana, maneno ya kukumbushana past zenu na historia zenu ambazo ni ngumu, umeshazisahau, ukatili wa kihisia, kuto kujali hisia za mwenzako, kufanya vitu ambavyo vinamuumiza mwenzako, ukatili wa kingono unaonekana hapo. Ndipo tunasikia sijui huyu ameingizia mwenzake panga kwenye sehemu za siri, huyu amemuua, huyu amefanya. Ukatili mkubwa sana unatokea. Na hapo ukatili hata wa kiuchumi, kuna watu ambao wanafinywa, wanawekwa pembeni, hawapewi matumizi, wanatengwa kwa sababu tu ya ukatili wa scope zote za kiukatili, kwa sababu stress zimezidi kwenye familia na zimeshindwa kushughulikiwa. Na jambo la tatu, huyu mtu anayeweza kuwa na uadui na mke wake na mume wake na akashindwa kumanage hisia zake na kuweza kuwa mkatili, ana nafasi za kuwa katili hata kwa mtoto. Ana nafasi za kuwa katili hata kwa mtoto au watoto. Na hapo ndipo utasikia mtoto amekatwa mikono, mtoto ameunguzwa na pasi, mtoto amenyimwa chakula, mtoto amefukuzwa, mtoto amefanyiwa kitendo hichi na wazazi wake au na mzazi wake. Kwa sababu hawa wazazi sio tu walianza kufanya lile jambo, wenyewe yamewafika kwenye eneo lao wenyewe. Ukatili upande wao umeshakuwepo. Na sasa mtoto hata akosee kidogo anaweza akapigwa na akanyanyasika katika hali ambayo hakustahili. Kwa nini? Kwa sababu huyu anayefanya ndani yake ana maumivu, ana negative emotions, ana hisia hasi zinazotokana na maumivu ya mahusiano. Wako wengi wamewafanyia watoto wao kwa sababu tu anasema amefanana na baba yake na baba yake ameniumiza, amefanya hivi, baba yake anamuiga baba yake. Hasira zinapelekwa kwa mtoto au kwa watoto bila kuwa na uangalizi au bila kuwa rational, kwa sababu tu una maumivu ya ndoa yako au una stress za ndoa yako. Kwa haya mambo matatu yana uwezo yakatokea, yanaweza yakatokea katika ndoa yako na yakawa na madhara makubwa sana. Na wako wengine wamejikuta wamekwenda gerezani. Nimepata neema ya kupita na kuongea na wafungwa mbalimbali kwenye magereza kwa sababu ya position yangu ya saikolojia, lakini wengine unaongea nao wanakwambia asingekuwepo pale kama asingeruhusu hasira kupitiliza na kufanya kitu fulani kwa mtoto au kufanya kitu fulani kwa mke wake au kufanya kitu fulani kwa mume wake, ambayo kilitokana na stress au msongo wa mawazo ambao ulikuwa umegibu familia ile. Mambo haya yanaweza kaathiri sana maisha yako kama ukiruhusu msongo wa mawazo ukapitiliza ukawa mkubwa kuliko uwezo wenu katika familia yenu. Mna watoto au mna mtoto, kitabu hichi cha malezi kinaweza kikawa jawabu katika familia yenu. Na mambo mengine nimeyazungumza huku yanahusu stress zinazokuwepo katika mambo mazima ya malezi na namna ambavyo unaweza ukakabiliana nazo. Ninaomba unaweza ukakipata kitabu hichi kupitia namba za simu zinazopita hapa chini. Namba hizi mbili zitakusaidia kupata kitabu hichi right away mkononi mwako na sebuleni kwako, na ukapata na ukakisoma. Na ukikipata kisome ukimalize. 15,000 tu zitakupa kitabu hichi, Malezi Yenye Tija kwa Kila Mzazi Anayejali. Naitwa Dr. Chris Mauki.